Mswada huu wa sheria haufai kwenda hatua ya ziada baada ya hapa ilipofikia, kwa sababu umechezea katiba kwa kiwango kikubwa. Na mtakumbuka kwamba mkuu wa nchi amesema yeye hatashughulika na masuala ya katiba kwa sababu watu wametapanya tapanya pesa, lakini kwa kutumia sheria hii ya mswada wa vyama vya siasa inaonekana sasa serikali inataka kufanya mabadiliko ya vipengele vya katiba kwa kutumia sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu kuna kiwango kikubwa cha uingiliaji wa katiba kwa mgongo wa mswada huu wa sheria. Na hatari zaidi kwamba sijui kiwango cha uzalendo wa walioandaa huu mswada, kwa sababu mamlaka ambayo amepewa msajili, yeye msajili ndio anayesajili vyama vya siasa. Halafu kwenye mswada huu msajili amepewa nguvu nyingi za kuondoa wanachama, za kuondoa kukataa wagombea, kukataa viongozi. Kwa hiyo mamlaka haya msajili anafanywa yeye msajili, yeye polisi, yeye DPP na yeye ndio jaji. Hizi haki za huyo mshtakiwa zitakuwa vipi? Yaani mnakosana huko kwenye makablasha kuleta karatasi, leta karatasi, fanya hivi, fanya hivi, mnakosana. Sasa yeye anageuka anakuwa polisi, anakuwa DPP, alafu unamkuta kwenye kiti anakuwa jaji. Halafu kwa sheria hizo hizo zina create rushwa katika ofisi ya msajili, vinatoa mwanya wa rushwa. Mathalan, wagombea, mmegombea huko kwenye kura za maoni, mmoja ameshinda, huyu ana nafasi ya kukoa kuja kwa msajili kuondoa, kumwambia msajili, bwana, hebu muondoe, mvue wanachama Dovutwa bwana. Sasa mgombea anavuliwa wanachama, kiti kinakuwa wazi. Na mkumbuke kwamba kama atakuja mgombea mwingine kuja kutengeneza majungu, ni automatically lazima atakuja na bosi. Kwa hiyo huu mswada unamtengenezea mazingira msajili ya kirushwa. Sasa sidhani kama kuna busara kwa hawa ambao wametunga hawakuyaona haya. Na lingine kwamba hali ya kutaka mamlaka, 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 mamlaka. Sasa itafika mahali kama wanavyosema watu wengine, sijui wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wamejiweka katika dunia gani katika mswada huu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwamba kuna kifungu, kuna kipengele katika ule mswada kinasema kwamba msajili atapitia njia ya chama kilichofikisha kupata usajili wa kudumu, atazipitia upya. Akiona kuna mambo ambayo kuna ujanja ujanja, atakifuta chama. Chama cha Mapinduzi ndio kinahusika zaidi na kipengele hiki, kwa sababu chenyewe hakikutembea katika mikoa 10 kwa ajili ya wadhamini 200. Kwa hiyo ikasemwa tu Chama cha Mapinduzi kipate usajili, chenyewe ndio namba 1 kwa sababu kinatawala, kina wanachama tayari, lakini kuthibitisha wanachama Chama cha Mapinduzi katika ofisi ya msajili hakuna. Sasa siku ikitokea anakidiliti Chama cha Mapinduzi inakuwaje kwa kigezo hiki? Na kama wanavyosema wengine, hali itakuwaje? Hebu tufocus nchi baadaye. Msajili amekwenda kwao Muleba huko, ameandika tangazo, kuanzia leo Rais wa Jamhuri ya Muungano si rais tena. Si mwanachama, si mwanachama, anaiposti katika mtandao, Alafu ana cross anaenda Rwanda, Burundi, Kongo. Sasa hapa itakuwaje? Nchi itakuwaje? Rais atakubali kushuka? Na wale wapinzani wa rais watakubali aendelee rais? Kwa hiyo wenzetu, nashukuru.
Asante. Asante sana.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.